Yeye ni mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia ni alumni, ni zao la hapa hapa UDOM. Karibu. This is UDOM Podcast. My name is Cheche Urban. Na huyo niliyemtambulisha ndo mgeni wetu kwa siku ya leo. We will get to know him. Tutaongea vitu vingi sana ambavyo ni vya muhimu na vina mchango mkubwa katika jamii ya watu ambao pengine wangependa kujiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma au tayari wameshajiunga na Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo nisipoteze muda, nimkaribishe sana Daniel. Karibu sana studio zetu hapa za UDOM Podcast, na jisikie uko nyumbani, jisikie unachora, jisikie unapiga picha.
Yes. Asante sana na nipo nyumbani.
Ni kama nilivyosema ni UDOM alumni, lakini pia taaluma yake ni sanaa, ni mbobezi kwenye masuala ya uchoraji na picha. Karibu sana Daniel.
Asante kwa kweli nimekaribia. Ninafurahi kuwepo kwenye UDOM Podcast. Kama ulivyosema, jina langu ni Daniel Susuma. Nipo UDOM CHSS, idara ya Arts and Media Studies. Waswahili wanasema idara ya sanaa na taaluma za habari.
Now, unafundisha masomo gani hasa?
Yeah. Mimi ninafundisha masomo haswa ya Fine Arts and Design. Yes, uchoraji na ubunifu. Yes.
Tukibaki hapo kwenye uchoraji kwanza, kabla sijataka kujua vitu vingine vingi. What is the story behind wewe kuwa mchoraji? Kuna sanaa nyingi tunajua zinafundishwa hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa nini uliamua kustick kwenye uchoraji?
Sasa hapo unataka turudi historia kuanzia huko nyuma.
We have time.
Yes, we have time, eh?
I'm listening.
Oh. Ukiniuliza kwa nini mimi ni mchoraji, kuna baadhi wanasema tulizaliwa wote sisi ni wachoraji, lakini kadiri tunavyokuwa tulibadilika kulingana na tabia au malezi, mazingira tulikuwa tunakaa nayo.
Yeah.
Yes, lakini mimi haswa uchoraji wangu mimi nikisema nilitia umuhimu sana kuona mimi ni mchoraji ni mwaka 2015 ambapo nakumbuka nikiwa katika na pursue diploma in water supply engineering. Pale nilikutana na rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni mchoraji yeye alibahatika kusoma masomo ya fine art huko level. Sasa tulipokuja pale kwenye diploma akawa anachora sana. Niliona kazi zake zile inspire kweli. Na aliniambia you can try and do this. Akanionyesha some procedures za uchoraji. Na kweli nilichora, ndio picha yangu ya kwanza niliweza nimechora mtu. Na kipindi hicho nilikuwa naamini kumchora mtu ndio uchoraji. Yes, baada ya pale niliendelea kufanya uchoraji na nakumbuka 2016 kulikuwa kuna maonyesho ya sanaa iliyoandaliwa na idara ya sanaa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mimi nilipata chance na bahati ya kuexhibit kwa mara ya kwanza kabisa, ambapo pale nilikutana na Dr. Kilonzo.
Naam.
Yes, ambayo sasa alikuwa ni ndo alikuwa mwenyekiti wa bodi ya filamu ambaye sasa hivi nahisi ameshaachia nafasi. Kipindi hicho akakutana na mimi na pale aliniambia, kijana, take my business card, utanitafuta baada ya maonyesho. Of course, kwa kutii lile nilimtafuta baada ya ile maonyesho, ndipo nilipokutana naye na kukaa chini, akasema nimependa kazi zako, vipi, una malengo gani na hichi kitu? Ni unafanya tu kwa sababu ni kipaji ama ni kwa sababu ni nini? Of course nilimpa some hints, na mimi kipindi hicho nakumbuka nimetoka tu nimeweza diploma ya water supply engineering. Sasa nilikuwa sijioni kuendelea katika taaluma za sanaa hivi. Nilikuwa najiona mimi ni uhandisi wa maji, uhandisi labda wa majengo na vitu vingine vinavyohusiana na nini? Na uhandisi. Lakini alijaribu kuniinspire, inawezekana bwana. Wewe omba degree program ya hivi vitu kama una malengo kuendelea kusoma. Nikasema labda sawa. Lakini nilikuwa nikiwaza naanzaje nikirudi nyumbani kusema sasa mimi leo naachana na water supply engineering ama civil engineering ili nifanyaje?
Kuambia naenda kusoma. Nikafundisha funza sana
Nikasome sasa sanaa. We kwanza tu ile hoja kurudi nyumbani, hapa sio Ulaya bwana. Utakuja ku nakumbuka maneno ya dada yangu, mama, wewe bana, hicho ni kipaji unacho, wewe soma kuwa engineer utachora tu.
vitu vingine.
Ila mimi tu nilikuwa na msimamo wa kitu kimoja, nikasema hata nikiwa engineer bado tu nitachora. Ni heri nikafanye au nikasome taaluma ya sanaa hii ambayo naifanya ikawa ni kitu ambacho nakisomea na kifurahia. Niliweka hilo neno kidogo nikaona umetaka kunisikiliza. Sasa ile procedure za kuapply za kunini, nakumbuka University of Dar es Salaam walinitoa nje kwa sababu I was not relevant to the program kwa sababu ya background ya elimu iliyopita. Yes.
Nikaomba mara ya kwanza wakanitoa, ya pili wakanitoa. University of Dodoma nayo nikakuja kuifanyia nani, kumbe najua anatoa hii program ya fine art. Nilipoomba pale UDOM mara ya kwanza nikatolewa. Ya pili nikapata. Tena wanasema kwa single selection is single selection, yani nimechaguliwa kwa mara moja tu.
Yeah. Mm.
Yaani nilipoona tu niliconfirm kila kitu.
Mm.
Afu nikatulia, ndo nikarudi nikamwambia nimepata chuo. Ikaja sasa unaenda kusoma hivyo vitu. Haya, shauri yako bana, sisi tujue tu unaenda kusoma nini, unaenda kusoma kuchora sasa ndo nini yani? Unajua ile?
Mm.
Lakini nilikomaa na nashukuru Mungu, safari yangu ilianza, nikaja Chuo Kikuu cha Dodoma nikaripoti tena siku ya kwanza kabisa chuo kinafunguliwa nipo. Yaani sitaki hata, nilikuwa naona kama zinaweza kaja ukafika kuona mambo yamebadilika.
Sitaki utani.
Nikaja kweli, nilikuja pale, nilipokelewa vizuri na Chuo Kikuu cha Dodoma na kweli nisajili, ndo nikaamini kweli nipo ndani.
Mm.
Nikaanza masomo yangu vizuri na namshukuru Mungu nikakutana na walimu wazuri walioweza kunifundisha na kunipa maarifa na kunibadilisha ule mtizamo. Uchoraji si tu kuchora mtu, uchoraji kuna mambo mengi, na nashukuru kweli nilikuja na hiyo.
Mm.
Nakumbuka nilikutana na Dr. Emmanuel Shengoma ambaye pia nilibahatika chance ilifika tu first year, kuna jiwe kama unaliona la UDOM 2007 2017, nilipata bahati ya mimi kushiriki katika process nzima ya kulichora lile jiwe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale kwenye process akawa anajaribu kunibadilisha mtizamo, unajua ukija chuo hichi ni chuo, kunipa zile some hints za chuo, jitahidi ufaulu vizuri, una kipaji tayari, tafuta basi hata ufaulu vizuri ili uwe bora zaidi.
Mm. Yeah. Mm.
The late Professor Nyoni na alikuwa ni mtu karibu sana ambao alijaribu kuona na kipaji na uwezo, lakini alijaribu kuniweka katika nafasi ambazo nilikuwa na uwezo kufanya kitu, na namshukuru kwa hilo.
Mm.
Lakini na mambo mengi sana niliendelea huku Chuo Kikuu cha Dodoma, niliishi kama familia mpaka leo hii nina furaha na nipo UDOM. Kwa mimi UDOM ni nyumbani sana, nina raha sana kwa sababu ni sehemu ambayo kweli kipaji changu nilikuwa nacho, na ni sehemu ambayo kweli kipaji kilitengenezwa na kufanywa kuwa kitu chenye msaada na kufanya kitu ambacho kitaonekana.
Yeah.
Yes.
Kukop kutoka kwenye kusoma engineering kuja kwenye kusoma sanaa. Ilikuwa kuna ugumu wote sasa kukop from, kwa sababu najua ukisoma sanaa Chuo Kikuu cha Dodoma utasoma sanaa zote. Hauwezi kusoma kama kuja kusoma uchoraji tu, utasoma designing, utasoma sijui costume, utasoma nini.
Yes. Yes, yes. Yes.
Haikuwa changamoto kidogo?
Changamoto ipo.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi binafsi nilishasema nataka ku prove wrong kwamba hichi nilichokifuata sio ni sahihi na sio makosa kama mvona, sababu najua wengi walikuwa wanasubiria nianguke.
Mm. Sahihi. Yeah. Mm.
Umeshanielewa? Yes, naongea ukweli. Kwenye familia wanasubiri tuone. Si ndivyo? Umeng'ang'ana vitu yenu, lakini sasa mimi kuja ku prove wrong.
Ngoja tuone nafika wapi.
Kiukweli ni kwa sababu mimi nimetoka kwenye engineering.
Mm.
Sina msingi yoyote wa masomo ya sanaa. Kweli kabisa.
Mm.
Na bad enough nilisoma mimi Tanga Technical School O level.
Mm.
Kule hata history hatufundishwi. Unasoma masomo ya sayansi na masomo ya ufundi.
Tech. Mm.
Kwa hiyo kinachokuwa kugumu sana ni hasa kwenye yale masomo ya art history, sijui nini. Wenzangu darasani wanauliza, unakumbuka sijui mlisoma historia kitu gani?
Mm.
Mimi nazungusha tu kichwa. Kwa hiyo ilibidi nitoke nikapiga msuli zaidi kutaka kufuatilia vile vitu.
Yeah.
Lakini naamini kwa sababu hata pa chuo wanakuja watu ambao sio wote wana kipaji kusoma hiyo program, wanakuja wanafundishika na wanaendelea. Kwa mimi kilichonibeba zaidi ni utendaji katika practicals nini.
Mm.
Pale nilikuwa nakimbiza kwenye hizi nyingine nilikuwa nafanya hizi, tunafanya.
Tukikutana practical tunafanya. Kuna umuhimu gani wa professionalism kwenye sanaa?
Si ni muhimu sana. Kweli.
Sanaa si inafanyika? Mi sina ujuzi, nina kipaji, nafanya. Yaani kwa nini niende shule nikasome?
Haitoshi. Hiyo haitoshi. Haitoshi kweli kabisa, nikwambie ukweli. Kwa sababu chukulia tu mimi ninge stick tu kufanya uchoraji kama kipaji.
Ningekuwa nachora watu.
Nisingefungua milango mingi. Hivi leo unaniombea mimi nipo Chuo Kikuu cha Dodoma nafundisha sanaa.
Yeah.
Ingekuwa tu ni kipaji, je, ningepata chance ya kufundisha?
No.
Nilikuwa na kipaji, nimefuata taaluma. Ndio imenibeba mpaka mimi kuwa hapa UDOM sasa hivi nafundisha.
Mm.
Kwa hiyo elimu katika talanta ni muhimu sana, kwa maana kwamba itakusaidia wewe kunyoosha mambo yako kitaaluma. Inakufungulia ile elimu, inakufungulia milango sehemu zote, kwa sababu kuna mahali una kipaji lakini haugongi mlango kwa sababu tu ya kipaji. Kwa sababu ya taaluma ndio mlango utafunguka.
Mm.
Sawa. Yes, ndio hicho tu.
Kuna vitu vinatokea sana kwenye sanaa. Kuna maneno yanasemwa, mtu akifanya kosa, msanii wewe. Yaani kwa sababu tu ni msanii, kwa hiyo kuna hiyo. Nini kinakuumiza zaidi kikitajwa kwa jina la sanaa?
Kuchukulia wasanii ni watu wa ovyo, wauni. Hiyo perception ipo. Na ndio maana hata nikwambia mimi kipindi nataka na agana, Na engineering kuja huku. Sasa yani ilikuwa ni unaona kama unapotea, unaenda kufanya vitu vya kawaida, vitu vya ajabu ajabu. Hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza. Na kweli natamani sana mtizamo ubadilike.
Yeah.
Na napambana sana nami binafsi kuitetea, kwa sababu wasichukulie hivi ni vitu vya kawaida.
Mm.
Ni taaluma kama taaluma nyingine. Sanaa ni kitu ambacho mtu anaweza akakifanya nikamtoa mtu kwenye maisha yake na akasimamia. Sababu mifano tunayo mingi sana ya watu wasanii mbalimbali wanaofanya huko.
Mm.
Sasa nchini kwetu tulishaaminishwa kwamba kufanya kitu kizuri ni kusomea kitu fulani ama ni kufanya vitu fulani, yes.
Uwe engineer, uwe daktari.
Ila sanaa, yani mambo ya kawaida ni uhuni, ni bangi hizo, sijui ni nini, yani umeshanielewa. Lakini hapana, ni kazi kama kazi nyingine.
Who inspires you most?
Yeah.
Nani ni role model wako?
Okay.
Mm.
My role model who inspires me a lot. Kiukweli, hivi mpaka mimi ninapokuwa, I cannot deny to say this in the very special way, Professor Frowin Paul Nyoni ni mtu ambaye mimi amekuwa akini guide sana kwa vitu vingi. Kwa maana tu kwamba nakumbuka licha tu yeye kuwa mwalimu wangu, lakini pia maisha yake, he always say Pascalino never perform below standard.
Mm. Mm.
Hilo neno limenijenga sana. Kwa hiyo nafikiri ni kujua katika kila hatua, katika kila kitu ni kufanya bidii na usiperform below the standard.
Mm.
Jana ulikuwepo hapa, basi leo uwe hapa, kesho uwe hapa.
Unaendelea kwenda juu.
Yes. Na namna nyingi tu ya sanaa alipokuwa anaichukua, anavyotreat, anavyoiona. Mbinu nyingi na maisha mengi, maisha binafsi nimekuwa nikitizama na kumtizama yeye kama kioo. Yes.
Mm. It must be hard. It must be hard without him around.
Yeah, sometimes. Lakini ni mipango ya Mungu na tunaendelea.
Yeah.
Inakuwa hivyo.
Picha Zina Sauti ni project ambayo ilianza wakati uko chuo. Sasa hivi imekuwa ni project kubwa sana ambayo umetoka kuifanya hapa juzi. You're having a smile on your face ikitajwa Sauti Zina Sauti. You're having a smile on your face ikitajwa hii project, yeah.
Picha zina sauti.
Ina uzito gani kwanza kwako binafsi?
Yeah. Uzito bwana, mi uzito nina uzito mpaka nashindwa saa ingine kubeba.
Mm.
Ukiuliza uzito, maana yake ni kitu kikubwa sana ambacho binafsi pia nina hofu sana nikishindwa kutekeleza, kwa sababu tayari imani kubwa ipo kwa jamii inayozunguka, watu wanaitizama sanaa, kwa sababu it inspires a lot, na ni sehemu pia hata sisi kuona tunatumikia sanaa kupitia picha zina sauti.
Mm. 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 Picha Zina Sauti ni nini na inabeba theme gani? Yaani ni project ya aina gani kwa mtu ambaye haijui ndo anaisikia kwa mara ya kwanza?
Yeah. Picha zina sauti kwanza ni neno tu, picha zina sauti, kwa maana kwamba ninapokuwa nafanya kazi zangu za sanaa, ilikuwa mwanzo huko, niliamua kutumia kitu kama caption, picha zina sauti, maana yake my work of art speaks a lot.
Mm. Mm. Mm.
Yani maana yake unapokuwa na kazi yote sana, there is form and content, hiyo najua unafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo the form ni picha ile, but sauti ndo content.
Mm-hmm.
Kwa hiyo chochote kile unachokutana kwenye kazi sanaa, maana yake you can communicate with it, it can tell you something, ndo kuhusu picha za sauti. Lakini ilipoendelea ikawa tamasha.
Mm. Mm.
Yes, ambapo ndo unavyosema tangu nikiwa mwanafunzi 2019 tulianzisha.
Mm.
Tulishirikiana sana na wenzetu na walimu walitusaidia sana. Yes, iliendelea kuwa tamasha, na baada ya tamasha sasa ninapozungumzia Froin Nyoni ni miongoni mwa watu ambao walisema sasa hichi kitu ni kikubwa sana usikiache.
Mm.
Maybe you do this, hiyo taasisi sasa.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Ambayo ita promote sana, itasaidia wasanii wadogo kukua kubwa, itasaidia kutoa maarifa sana na mambo mengi sana kuhusu sanaa.
Mm. Mm.
Na nashukuru Mwenyezi Mungu kutoka 2009 mpaka hata juzi ulivyouliza tumefikisha miaka 5 na tulisherehekea vizuri sana, ambapo kweli ni furaha kubwa.
Mm.
Na hivi sasa ninavyoongea, Picha za Sauti inaenda kwa taasisi rasmi kabisa na hata organization ambayo inakuwa ikifanya mambo yote ya sanaa, kuizungumzia sanaa, kuhamasisha elimu ya sanaa, kuhamasisha utandawazi na digital art kwenye, yani digital changes kwenye sanaa na mambo mengine mengi mazuri kuhusu sanaa.
Mm. Mm. Mm.
Naamini I will not stop to tell you about Picha za Sauti if you ask me.
Congratulations about that. Nataka tuongelee juzi, sherehe ya juzi ya Picha Zina Sauti. Watu walipiga picha.
Kuna baadhi ya faces niliziona. Bwana, sikutegemea kama Sule kama naye anaweza kuchora hivi. Lisa, there are people ambao niliona alafu walikuwa na canvas wanachora, but then nikaona picha zao and I was amazed. How did you do it?
Imagine.
Hii ilikuwaje this last time?
Kwanza
It seemed a lot of fun. I didn't make it, lakini I wish I did.
yes, kwanza inabidi usikitikie kwa nilikuja.
Yeah. Sana.
Kwa sababu nakumbuka siku hiyo bwana, kwa kweli familia ya UDOM, yes, kutokea idarani kwangu, mkuu wangu wa idara alikuwepo na baadhi ya staffs.
Next time I'll be the first online. Yeah.
Ukirudi familia ya UDOM Ambassadors walikuwepo, they did all the coverage na kweli it was impressed, lakini bado ukiangalia tulikuwa na mkurugenzi wa undergraduate studies Dr. Victor, Dr. Mongi na wengine wengi walikuwepo. Mi kwangu mimi nilijisikia furaha sana na nikaona kweli there's an impact in Picha na Sauti. Kwa maana kwamba walikuja walisupport, walikuja walinunua baadhi ya kazi, walishiriki ya matukio yote, hizo live activities. Na bahati nzuri unamsema Sule, sio tu Sule hadi Kadasa walini surprise. Mimi najua tu ni walimu wa visual art na sio, lakini nilishangaa siku hiyo anashika mic na rap pale. It was really amazing. Ndio maana unasema hivyo vitu. Mkuu wa idara anakuja pale anachora vitu. Unajua Dr.
Yeah.
Ndunguru yeye yupo kwenye theater art, lakini amekaa siku hiyo amekaa pale na canvas anachora na anatoa tafsiri za vitu mpaka unasema wow.
Yes, ngoma sana.
Licha tu hivyo kulikuwa kuna watoto wadogo wamekuja pale. It was really amazing and yes.
It was amazing.
Usipange kukosa siku nyingine ili usisimuliwe.
Naomba nipate tiketi, nipewe taarifa ya kwanza, nipewe tiketi ya kwanza and I'll come to testify this. Niliona tu kwenye picha lakini it was such a beautiful thing.
Yeah.
Kuna mpango wa kufanya lini tena kitu kama hicho?
Oh, sasa hivi hatupoi. Hata hivi ninavyozungumza Valentine kuna kitu kipo. Yeah, special edition ya love edition ipo.
Sawa, sasa hiyo Valentine ipo. Nimo niandalie canvas kabisa kubwa kubwa.
Yeah, na sasa surprise ikawa sio kuhusu canvas, ni vitu vingi.
Okay?
Yeah. Yeah.
Ina jina gani this time?
Actually tumejiita ni Art and Love edition.
Art and Love Edition. I love that.
Yes, yeah. Ni sanaa na upendo.
Na upendo, sio?
Yes, ile kuweka ile theme ya nani.
Na Valentine itafanyika wapi this time?
Nitakwambia.
Okay.
Ila hatutaenda mbali kwa sababu tulipofanya mara ya mwisho wamekuwa na wadau wetu wakubwa sana kiasi kwamba hadi sasa they are giving us the room for the art place kukaa pale. Kwa hiyo sidhani kama tuta kibiashara kuwakimbia haraka haraka ni ngumu, lakini bado tunafikiria labda sehemu nyingine labda itakayo blend sana with art and love theme thing, lakini mpaka sasa tumeshakaa tunaona bado ni pale pale Southern Empire. Yes.
Okay. Kwa hiyo ukitoka hii ya Valentine tunapanga tena nyingine.
Haipoi, sio tu hiyo, vitu vingi.
Haipoi.
Yeah.
Una consider nini kwenye kuchagua marafiki?
Na consider ni kuchagua marafiki. Mi kiukweli, rafiki yangu wa kwanza nataka ni mtu mkweli. Hicho mimi ndio nachoamini, mtu mkweli, mtu wa facts na vitu vingine.
Sasa kama kuna rafiki yangu mmoja huwa anasemaga hivi, kama uongo unakupa amani, ukweli wa nini?
Ah, si kweli. Ukweli unatuweka huru.
Kwani?
Yaani ukisema bwana, I say for instance, unaweza ukaja kesho kwenye issue fulani, kwa mfano ulivyoniita kwenye podcast hapa.
Yeah.
Ah, nimebana na mambo, afu sikwambii ukweli. Ah, je, nitaangalia, afu ikifika ule muda unaanza kunipiga chenga. Ah, nimepata dharura. Ah, you should just say sitaweza kuja kesho.
Yeah.
Nisifikirie tu kuhusu nikimwambia sitakuja atanyima opportunity. Hapana. Say the truth. Mimi naamini hiyo. Sema ukweli ili vitu vijipange. Sema ukweli nimekwama, sema ukweli siwezi kufanya kitu, sema ukweli nafanya hivi. Huko mimi ndo nitaweza kupangana na marafiki zangu. Tukishindana hapo.
Okay, cha kwanza ni ukweli, cha pili?
Cha pili ni ukweli pia. Sababu pia ukweli unafanya vitu vingi kwa sababu ukiwa mwongo utanidanganya na vitu vyangu.
Kwa hiyo akiwa mkweli you good.
Yaani ukiwa mkweli, cha kwanza ni ukweli, cha pili ukweli na mambo mengine hivyo hivyo.
Yeah.
Yes, factor nyingine za kuwajibika sababu huwezi, yaani lazima rafiki yangu pia tuendane, uwajibikaji, unini, lakini naamini tukishakuwa na ukweli vitu vyote ndivyo vitajialign na kuwa yes, sana.
Nakuwa sawa. Una kitu gani cha kumshauri mtu ambaye anataka kufanya sanaa ya uchoraji lakini pengine hajui kabisa, hajawahi kabisa kugusa penseli lakini anatamani tu au anapenda?
Sanaa bwana ya uchoraji. Specific kwenye swali hilo la sanaa ya uchoraji.
Yes, ya uchoraji.
Kwenye sanaa ya uchoraji kunahitaji passion, yani uvumilivu wa jambo, kwa maana kwamba ili uwe perfect kwenye uchoraji inakuhitaji muda, mazoezi ya kila siku. Nasema hivi, chora leo, chora tena na uchore tena. Umeshanielewa? Usiache kuchora. Napoanza kuchora leo, nimeona nimepata, chora tena, chora. Yaani hivyo continuation ya kuchora, repeat, repeat and repeat. Kwa maana kwamba itakupa time ya kuona progress yako ya nilikuwepo hapa, sasa niko hapa. Lakini kusema tu namuona Susuma anachora na mimi nataka niwe naye. Naingia siku ya kwanza nachora.
Mbona sijauza leo? Hapana. Unaona eh? Kwa hiyo inahitaji muda. Wewe unazungumza, mimi tangu nianze kuchora ni 2015. Leo ni 2025, unazungumza karibu miaka 10 na. Lakini ni ukija kunikagua, sikuwahi kuacha kuchora, sikuwahi kuacha kupenda kuchora. Na ndio maana unaona kila kitu changu ninachokifanya kita attach with art. Umeshanielewa? Kwa maana kwamba hiyo unaona kabisa kuna ile consistency ya kuendelea kufanya kile kitu unachokipenda, lakini pia usivunjike moyo kwa matukio na hali zinazotokea katika process yote ya uchoraji. Maana kwamba kuna mwingine anakuja tu anaona Susuma anachora, ah, Susuma leo amepata sijui nini, na kesho achore. Tapotea. Kuwa wewe kama wewe, kwa maana kwamba mimi nikichora ni mimi na wewe ni wewe, hatuwezi tukafanana hata siku moja. Yes.
Biashara ya sanaa ya uchoraji ikoje? Mtu anaweza akawa anafanya hiyo na ndo ikawa ina like as in the main career, yani ndo hana kitu kingine, anafanya uchoraji na ndo inamuendesha maisha.
Biashara sana.
Na unaonaje kwamba tunakoelekea kuna kukoje?
Tunapoelekea sisi kwanza tuna changamoto sasa hivi ya nasema tu tuseme hizi artificial intelligence zinatupa changamoto sana. Kwa maana kwamba watu sasa hivi wako radhi kufanya kitu kidogo sababu I can do this, napata nikiingia tu nikiingiza prompt za kitu fulani kwenye mfumo ile ya nani, I can get what I want with no cost, au kwa hela ndogo tu ya kulipia nani. Lakini mimi nasema hiyo si kitu kwetu, kwa sababu sanaa iko hapa, si ndivyo? We need to challenge that thing. We need to accept na tutafute mbinu za kuendana na hivyo vitu, kwa sababu ndio mabadiliko ya dunia na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, tuende nayo. Kwa hiyo ukirudi kuuza biashara ipoje ya sanaa, inahitaji uvumilivu. Honestly nikisema, sitaki kumdanganya mtu kwamba kuna hivi na hivi na hivi, ila ukiipata umepata, itatoka.
Umepata.
Lakini ni safari ambayo inahitaji uvumilivu, branding yourself, tafuta aina ya wateja unaotaka, create, yani nafikiri process yote. Kwa hiyo ni swala la siku moja tu, leo naamka, nipata mtaji wangu, nafungua duka pale, nitauza picha. Hii ni Dodoma. Hii ni Tanzania, umeshanielewa? Kumbe kuna mchakato mrefu. Hata mimi ukiona mpaka hivi tunakaa unaniita kwenye interview hizi, si swala tu la jana na juzi. Hii ni mchakato wote. Inawezekana tangu nilivyokuja UDOM nilivyoanza, inawezekana leo kuna mtu ana kitu, mtu jaribu kumsikiliza na kuona. Kwa muona it's a matter of time na uvumilivu na kuona mikakati thabiti, tamaa acha, si ndivyo? Hatua kwa hatua mpaka inakuwa kubwa na vitu vingi.
Kuna Bongo Movie sasa hivi wana Bongo Movie, Bongo Flava ni viwanda vya sanaa au tuseme ni categories za sanaa ambazo zimekuwa sana kwa sasa hivi Tanzania. Tunaongelea watu wanafanya collaboration na wasanii wa nje, tunaongelea watu wanafanya premiere, wanafanya premiere hadi nchini Kenya, wapi kwa filamu za Tanzania. Nategemea labda kuiona sanaa ya uchoraji kwa ukubwa huo kama labda Marekani hivyo wanavyokuwa wanafanya exhibition ina museum hizo. Are we heading there?
Kabisa. Na ni miongoni hata mwa mipango na vitu ambavyo tunavitazamia kuvifanya hasa hata kwa picha za sauti. Yes, kwa sababu tusipofanya hivyo nobody will do for you. Lakini kufanya hivyo ndipo kuendelea na kuonyesha umuhimu. Umeshanielewa? Yes, kwa hiyo hata sisi wachoraji tunayo. Ukiona hata picha sauti tunaandaa, tukuja siku ile kwenye funga mwaka tulikuwa na maonyesho ya wiki nzima ambayo sidhani kwa Dodoma hii nikiwa mkweli. Kuna maonyesho sanaa ya namna ile ilifanyika kwa duration ya wiki nzima, na bado tulitoka pale. Tukatoka tukaenda kwenye maonyesho ya Central Sand. Tukakaa siku 3. Tulikaa pale, unaona kabisa kuna watu wanakuja wanashangaa, mbona hivi Dodoma vipi? Maana unaona okay, this something is not.
Yeah.
Sasa ni gharama kweli ku run an exhibition through the week nini, sababu na need to pay people kufanya nini kwa, lakini inabidi saa nyingine kukubaliana na situations ili kuweka hizo standard. Sababu baada ya kufanya vile, ni kweli tulipokea anza kupokea simu kutoka kwa watu wenye mamlaka ya sanaa Dodoma. Asa nimeona umefanya safi sana. Unaona sasa they want you to bring to discuss. Sasa kwa namna hiyo, na nashukuru Mungu tuna elimu, tuna maarifa ya kuvisimamia vitu hivi. Ndipo sasa tunaanza kuvipenyeza. Sasa bwana, hivi next time tufanye hichi. Kwa unaona okay, support itakuwepo kubwa. Kwa hiyo vitu hivyo vitakuja vitaonekana kubwa. Itatoka Kidodoma, itakuja kitaifa na kuendelea. Lakini yapo mabaraza sanaa kama BASATA inasimamia, na ukweli wanatusupport na wanaendelea kuona. Kwa hiyo kama ukiona kuna mwitikio huo, basi hata kuna siku moja naamini itakuwa ni kama unapozungumza unaenda Paris, kuna zile Art Basel, ukifika ni unaona Yaani tuseme it's like uuze Chimwaga yote ile. Hata Chimwaga inawezekana ni ndogo.
Ndogo.
Kifiko ni visual arts tu, uchoraji, sculpture, nini. Na watu wanakuja wa mataifa mbalimbali wakishangaa.
Yeah, they're paying a lot of money to do that.
A lot and a lot. Yeah, nazungumzia millions of money.
Na kuna watu wanatumia hizi visual arts hata kwenye sanaa zingine, labda filamu au labda kwenye nini, lakini I don't think kama they give enough appreciation kama as they should.
Yes.
Anyway, anyways.
Anyways. Usije ukachochea hasira.
Yes, anyways. Thank you so much for joining with us today.
Yeah, thank you so much.
Tunashukuru sana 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 kwa kuwa na sisi hapa UDOM Podcast. Tuna expect kuona zaidi kutoka Picha na Sauti, tuna expect kuona zaidi kutoka product ambazo zinatoka UDOM za sanaa.
Yes. Kwa idara sanaa.
Uzuri ni kwamba pia wanasoma marketing na wanachokisoma hapa jinsi gani ya kwenda kukifikisha huko duniani, jinsi ya kwenda kukiuza, kukifanyia biashara.
Sure.
Hicho ni kitu pia wanasoma, ni pongezi kubwa sana kwa sababu mwisho wa siku unasoma sanaa and then what?
Yes.
Kikubwa ni ufanyie biashara upate hela. So thank you so much. Tufikishie salamu nyingi sana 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 idarani kwa Dr. Deogratias Ndunguru na kabineti yake nzima.
Zimefika.
Tunawapenda sana, tunashukuru sana. Kazi mnayofanya ni kubwa ya sanaa na we are expecting to see more. Thank you so much for joining in.
Yeah.
I am Sheshe Urban. Leo nilikuwa niko na mchoraji anaitwa Daniel Susuma. Mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Nani?
Mitandao ya kijamii.
Mimi mtandao wa jamii utanipata kwa picha zina sauti, utanipata kwa Susuma. Popote pale utapo search utapata.
Kama unataka kuona zaidi tuliokuwa tunayaongelea, unaweza ukapita kwenye hiyo mitandao ya kijamii na ukapata na umeona ni vitu gani tulikuwa tunavizungumzia. Sio vidogo, usichukulie poa. This is UDOM Podcast. Till next time, peace.